Kuna wakati jeshi la ulinzi liliambiwa lijiandae na uchaguzi. Mimi ndio mara yangu ya kwanza kusikia jeshi likaambiwa lijiandae, kuna uchaguzi unakuja. Sasa nikajiuliza, uchaguzi huwa ni vita au ni tukio la kidemokrasia la kiraia ambao ni fursa kwa wananchi kuchagua viongozi wao? Kama nchi haipo vitani, jeshi linajiandaa kufanya nini kwenye uchaguzi? Kwa sababu kwenye uchaguzi, kama nchi ipo kwenye amani, na tumeambiwa uchaguzi ulifanyika kwa amani na utulivu. Huu uchaguzi ambao watu 518 walikufa, tumeambiwa ulifanyika kwa amani, usalama na utulivu katikati ya matukio ya watu 518 kupoteza maisha. Kama jeshi lilipewa amri lijiandae, lilijiandaaje? Ni wakati wa kuhakikisha kwamba tunatoa mchango kuhakikisha hii nchi inaenda mbele, na kila mtu ataubeba msalaba wake mwenyewe, lakini msalaba huo watu waubebe kwa haki. Na uzalendo hapa sio kukaa kimya kufumbia maovu. Uzalendo ni kuchukua hatua pale ambako inaonekana kuna makosa yamefanyika. Huo ndio uzalendo. Tumegeuza uzalendo siku hizi ni kulindana dhidi ya maovu yanayofanyika. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani. Hata yule profesa aliyesema kwamba nchi za Jumuiya ya Madola hazina utaratibu kwenye tume za kiuchunguzi kutaja majina ya watu waliofanya jinai, huyo profesa akasema uongo. Kwa sababu licha ya kwenda mbali tu, Tanzania ni moja kati ya nchi zinazounda Jumuiya ya Madola. Tumekuwa sisi na tume ya Jaji Kipenka hapa mwaka 2006 iliundwa tume kuchunguza mauaji ya wafanyabiashara wa madini kutoka Mahenge waliouliwa Mabwepande, wakatajwa majina kina Zombe, wakatajwa majina kina Ahmed Makele, wakatajwa majina kina Christopher Bageni, wakatajwa majina kina marehemu Koprojeni Andrew, wametajwa. Na mapendekezo ya tume yanasema hawa watu wapelekwe mahakamani. Sasa watu wa Tanzania hawezi kufanya wajinga kiasi hicho. Tume inaundwa afu inasema haina mamlaka ya kutaja watu. Sasa kama haina mamlaka ya kutaja watu, ilikuwa inafanya kazi gani? Kwa sababu kazi hiyo pia ni kuchunguza hiyo jinai. Kuna vifo, ichunguze hivyo vifo, hao watu wamekufaje? Kwa hiyo hichi tunachoambiwa ni kama vile tu kuchanganyana. Kama una Panadol unaweza ukapasuka kichwa kabisa kwa maumivu. Huku kuna taarifa hii, huku unaambiwa vingine.